Naam, karibu wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Fazatv. Ni muda wenu sahihi wa kuweza kupata kipindi chenu kipendelevu, Bahasha la Siri na Wimbi za Dunia. Bahasha la Siri na Wimbi za Dunia kinapeperushiwa kila siku ya Jumapili kuanzia saa 4 mpaka saa 6 kamili. Mpeperushaji wenu wa kila siku atakayesoma bahasha ya siri ya leo anaitwa Ahmed Faza, ni yule yule mtangazaji wenu mpendwa. Kabla kuanza kipindi chetu kipendelevu, nitaanza na salamu za rambirambi na salamu kwa ndugu jamaa na marafiki. Nitaweza kutoa pole zangu za rambirambi kwa familia ya mwenzetu anayeitwa Nelly kutokea Tanzania, yule ambaye ameweza kufiwa na dada yake kipenzi. Yote tunaweza kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu aliweka na ndo yeye ametoa. Salamu zangu pia za rambirambi ziweze kumfikia mama yangu mzazi anayeitwa Josephine, pia mdogo wangu anayeitwa Shadow Wesken, Isa Wesken ni mtoto wangu kipenzi, mdogo wangu anaitwa Leos Wesken, na mwingine anaitwa Lea Wesken, samahani. Pia sitaweza kusahau ndugu zangu, rafiki zangu wale wapenzi, tukianza na Jizo Majizo Buhuku Bukuku, Jizo Bukuku, tukianza na anayeitwa Ibrahim, tunaenda na wengine wote wanayejua jina langu na wanaonijua. Samahani, sitaweza kuwataja kila mtu kwa jina lake, lakini salama zenu ziwafikie. Tunaanza rasmi na kipindi chetu kipendelevu, Bahasha la Siri na Wimbi za Dunia. Karibu muwe chonjo. Mimi ni mzaliwa wa hapa Beni. Nimezaliwa mwaka wa 1996. Kijijini kwetu ndo kwa leo wanapoishi wazazi wangu. Hapa mjini naishi kwa kujipambania tu mwenyewe. Naishi pia na ndugu zangu ama wadogo zangu. Mwaka wa 2017 nilipata kazi ya ulinzi nikiwa napokea kwa mwezi $15. Lakini haikuweza kukidhi mahitaji yangu wala kuitosha mahitaji yangu mimi na wadogo zangu, maana nilikuwa napanga pia na nyumba. Niliweza kutafuta kazi sehemu nyingine, lakini Mungu alisikia kilio changu. Nilipata kazi pia ya ulinzi tu, lakini nilikuwa napokea $120. Hapo ndipo nilianza kuikizi maisha yangu vizuri na kuyapambana vizuri. Iliweza kutosha mahitaji yangu kwa kiasi, pia nikiwasomesha ndugu zangu niliokuwa nao, pia nikatumia mama yangu kitu kidogo kule kijijini anapoishi. Mwaka wa 2020 nilijitupa kwenye ulimwengu wa mapenzi. Naweza kusema bahati mbaya ama nzuri, nilimpachika mdada mmoja hivi ujauzito. Na kilichonifanya nipande jukwani la Cash TV na kulifungua bahasha langu la siri ni kwamba nilipompachika yule dada ujauzito, nilienda kwao sababu nilikuwa ninampenda.
Lakini kwao hatukuweza kuelewana sababu baba yake alikuwa ni wakili. Nilitupa jela ama nilitupa sero, sikukuwa na la kufanya. Nilipotoka jela ama sero, nililazimishwa kumuoa. Na sikuwa na gisi, nikamuoa na tukaishi pamoja. Baada ya miaka 3 kijana alijitokeza eti yeye ndo baba mzazi wa mwanangu. Ndugu zangu, nimekosa la kufanya. Nini kimenitokea katika maisha yangu? Ndo nazojiuliza. Nisaidieni, fujo ni nyingi sana na vurugu imezidi. Familia ya mke wangu inasema hakuna kitu kama hicho, yule mtoto ni wa kwangu. Na nilipomuuliza mke wangu, hana jibu lolote kabisa zaidi ya kutoa majozi machoni. Jamani ndugu zangu, nifanyeje ili huo mgogoro niweze kumaliza kwa salama? Maana huyu kijana anayejidai kwamba yeye ni baba wa mwanangu ameenda kunistaki polisi eti mimi nimemuiba mkewe pamoja na mwanaye wa miaka 3. Hiki kikombe ni kigumu sana na nimeshindwa kukiweka moyoni, ndio maana nimekileta hapa mbele zenu muweze kunisaidia. Kimenizidi. Nimeleta bahasha langu la siri mbele zenu, wasikilizaji wa bahasha la siri na wimbi za dunia, muweze kunisaidia, maana mwenyewe sitaweza kuchukua maamuzi sahihi na nini cha kufanya. Munisaidie ndugu zangu, niko katika wakati mgumu sana. Nitafanyaje wakati itakuwa ni kweli kwamba huyu sio mwanangu? Wapi nitaitia macho yangu? Familia yangu nitaijibu nini? Sina la kufanya ndugu zangu, naomba mnisaidie, niko katika wakati mgumu sana. Naomba niwaambie hivi, mtakachoniambia na mtakachokieleza ndio itakuwa maamuzi yangu. Sina la kufanya, nasubiri maoni yenu. Asante, na nawapenda.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inanumiza kidomo machoni mwao, dosili nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo, inanumiza hatima.